Bibie AALIYAH uvumilivu umemshinda. Tumeona hapo awali bibie huyu aliweza kumtupia vijembe vizito bibie Zuhura, na tukumbuke kwamba binti huyu alikuwa ni ex wa Diamond Platnumz, pia ni mfanyakazi wa WCB. Sasa kitu kikubwa ambacho sasa hivi kinaenea huko mitandaoni ni kuhusiana na huyu bibie AALIYAH kuweza kumuonea wivu bibie Zuchu. Sasa kitu kikubwa ambacho bibie huyu aliweza kukifunguka katika ukurasa wake wa Snapchat, aliweza kuongea mambo mengi sana, akadai kwamba watu wengi wanalazimisha sana ndoa katika maisha. Sasa sijajua huwa wana maana gani, kwa sababu mimi ninavyojua ndoa ni makubaliano kati ya watu wawili. Sasa inapotokea mtu mmoja kuweza kulazimisha ndoa, moja kwa moja huyo anaonekana ni king'ang'a kwa upande mwingine pia. Lakini bibi huyu tuliona hapo awali aliweza kufunguka na kusema kwamba ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuhura si ndoa halali, kwa sababu tuliona hapo awali iliweza kusambaa kuwa bibie huyu Zuchu aliweza kufunga ndoa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini pia baada ya muda kadhaa aliweza kupatiwa talaka. Sasa wana kitu kikubwa ambacho kinacho washangaza watu ni kuona bwana mkubwa ambaye Diamond Platnumz kuweza kumuita bibie Zuhura mke wangu na Zuchu kuweza kumuita Diamond Platnumz mume wangu. Sasa hichi kitu kimekuwa kinavuruga watu wengi sana. Pia tuliona bibi AALIYAH aliweza kuja juu na kusema kwamba Diamond Platnumz hawezi kuoa bila ya mimi kuweza kufahamu, na tukumbuke kwamba huyu ni ex wa Diamond Platnumz, na pia inavyosemekana kuwa wana mtoto mmoja, japokuwa wao binafsi wameweza kuficha hii issue, lakini uhalisia upo hivyo. Nikukumbushe tu, bibi huyu hapo nyuma kabisa alikuwa kimahusiano na bwana mkubwa Diamond Platnumz mpaka ikapelekea kuweza kupeana ujauzito na ikapelekea pia bibi huyu kuweza kusimamishwa au kuchukua likizo ya miaka 2. Pia aliweza kupatiwa. Baada ya miaka 2 kuweza kuisha, basi aliweza kurudi katika kitengo chake. Lakini pia tumeona ujio wake ulikuwa si mjio mzuri, pia si mjio mbaya. Tulitegemea wengi kumuona akiwa na mtoto na tukimuona akiwa katika hali ya kulea, lakini binafsi hakuwa katika hali hiyo ya yeye kuweza kulea wala kuwa na mtoto yeyote. Sasa maswali yalikuwa mengi, wengi waliweza kusema huenda bibie huyu aliweza kutoa ujauzito, wengi wamesema kwamba huenda bibie huyu pia ameweza kuzaa, lakini hawataki kujua, hawataki kujulikana kwamba hawa watu wawili wana watoto. Lakini pia tuliona Diamond Platnumz aliweza kufunguka na kusema kwamba watu wengi hawajui kitu kikubwa ambacho kinachoendelea sasa hivi. Huenda nikawa na mtoto mwingine, ila huyo mtoto akawa surprise kwa mama yangu mzazi. Lakini pia tuliona Mama Dangote kwa upande wake aliweza kufunguka kuhusiana na swala zima hili ambalo lilikuwa linaenea. Binafsi aliweza kufunguka na kusema kwamba kuhusiana na Diamond Platnumz kuwa na mtoto mwingine, binafsi sijui, labda dada yake Esma, kwa sababu ni watu ambao wanaoendana na wanajuana asili zao zote, hivyo ni vyema mkamuuliza dada yake, yeye huenda akawa na majibu ya kuridhisha kuhusiana na hili jambo. Dada yake Esma pia kwa upande wake aliweza kufunguka na kusema yeye pia hawezi kufahamu siri zote za Diamond Platnumz, huenda kuna kitu ambacho anataka kuweza kukifanya surprise. Bwana, hizo ndio mambo ambazo zinaenea sasa hivi mitandaoni, ukiachana na bwana mkubwa kuelekea nchini London kwa ajili ya kufanya show zake. Bwana, tu nikusihi kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi kwa upande huu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema.